Yo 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 yo, it's your boy DJ Ashi. Kama inavyosomeka hapo, bango kubwa mtaani hapo limeandikwa DJ Ashi, chini Mr. Vinanda. Oya we, ukihitaji logo kama hiyo ni cheki. Ukihitaji sijui sample ni cheki. Ukihitaji sijui ni sample aina zote, ukihitaji jingo sample ni cheki. Oya, leo niko hapa kuelekeza jinsi ya kutengeneza shortcut, mapping shortcut ya visual namba 5. Visual namba 5 namna hiyo. Kwa wale wazee wa singeli, leo nipo na shortcut yenu. Yani ile mtu ukitaka labda mizuka isimame isisikike, unakuja unabonyeza herufi fulani. Ukitaka sijui kitu fulani kisisikike, unakibonya herufi fulani, namna hiyo. Kwa hiyo niko hapa leo kuwaelekeza. Katika kuwaelekeza, mimi mara nyingi mizuka yangu waga natumiaga hapa katikati. Natumia namba 5, natumia namba 6, natumia namba 7, natumia namba 8. Umeona? Afu huku mwishoni huwa natia string. Umeona? Huku waga natia string. Kwa hiyo katika kuanza, kwa sababu mimi natumia namba 5, 6, 7 na 8. Tukija kuanza mimi nitatumia herufi A kushikia. Yaani katika kupigaji wangu mimi nitatumia herufi A kwa sababu mkono wa kushoto mara nyingi unakuwa sio mwepesi sana kuchezea hapa kwenye mouse. Ila wewe unaweza ukasitia batani yoyote, ila mimi natumia A kuwaelekezea. Umeona? Unafungua hii, tunarudi kwanza hapo. Unakuja unafungua configuration hapa. Unafungua. Ukishaifungua unakuja hapa chini. Kuna hii keyboard shortcut unakuja. Ukishakuja keyboard shortcut unakuja kuna sehemu imeandika add, unakuja una add. Ukisha add hapo sasa ndio wewe usha add hivyo, umeona? Unakuja hapa kwenye key. Key unaandika key, maana yake key. Key maana yake ndio hiyo herufi ambayo wewe unahitaji kuitumia. Mimi naweka A. Herufi A. Je, hii herufi A ifanye nini? Tunakuja hapa kwenye, hapa kuna vitu vingi vingi, sijui kuna browser, sijui kuna Q, kuna nini, sijui kuna equalizer, loop, sijui zote hizi zina kazi zake. Ila leo kwa sababu tupo kwenye sample, tuanze kwanza kwenye hii sample. Kwa hiyo hapo tunakuja kwenye sample. Ukishafika kwenye sample unaona hapa kuna maelekezo hapa katikati hapa kuna maelekezo yamejitokeza. Je, wanakuuliza sasa sample ifanyeje? Sample kwa sababu nimesema tunataka tubane mizuka. Mimi mizuka yangu waga mara nyingi natumiaga sana namba 5. Huo ndo mzuka kwanza naweka kwenye namba 5. Umeona? Kwa hiyo unakuja namba 5 unaibonya hapa namba 5. Je, namba 5 ifanyeje? Namba 5 tunataka ishuke irest. Unaweka hapa kwenye rest ishuke chini manake. Ikisha rest manake ukishaweka rest ukiacha, ukifika kule ukishika itakuwa inaenda inabaki huko huko. Tunataka tukishika hii sample namba 5 iende chini, tukiachia irudi juu. Kwa hiyo tunakuja tunapiga tiki hapa kwenye momentary. Umeona, tunapiga hapo tiki. Tukisha kuja tunaweka. Tunafanya, mimi nimeshawaambia mimi natumia namba 5 na namba 6, namba 7 na namba 8. Tunakuja je namba 8 nayo namba 6 sasa tushatoka namba 5 tunakuja namba 6. Umeona? Sorry. Sorry, hapa nimewasha na new hii inasumbua. Kwa hiyo unakuja A inakuja hapa kwenye namba 6. Umeona? Namba 6 tunaanza tunatia tiki hapa kwenye momentary ili ikienda chini irudi juu. Kwa hiyo tunakuja tunatia kwenye momentary, tunakuja kwenye rest. Rest maana yake hii rest sasa hapa tuelekezane kitu. Hii rest ina rekodi. Hii rest maana yake, yani hii rest maana yake ishuke mpaka chini mwisho. Yaani ukishikilia hiyo, unaposhikilia hiyo batani yako, labda mimi nikishikilia hii yangu, ile sample hizi bar hizi ya sample ishuke chini mpaka mwisho. Lakini hii value maana yake hapo unaweza ukachagua value, na value ya chini minimum value ni 0 na maximum ni hii inakuwa ni 4096. Maana yake 4096 hii maana yake ni juu kabisa. Kwa hiyo ukitaka labda ishie katikati una seti namba katikati hapa, ni katikati ya 0 hadi iwe 5000 ngapi, iwe 5000 mpaka iwe 4000, una seti namba za hapo katikati. Kwa sisi kwa sababu tunataka ishuke chini tuna rest hapo. Kwa hiyo tukirest inaleta hiyo, unapiga yes. Unakuja nimesema sample natumiaga 5 6, unakuja unatia tena 7 na 8 sample unavyotumia. Unakuja unatia tena herufi hapo. Ukishatia herufi unakuja kwenye sample. Sample tushaweka namba 6, unakuja namba 7, tunaweka hapo, tunaweka hapo. Easy sana wanangu. Unapiga okay. Inakuja hapo unapiga yes kwa sababu ilishakuwepo inataka ku overwrite, unatia yes. Unakuja tena namba sample namba 8, unakuja hapa kwenye sample, unakuja namba 8, unakuja unaweka, unaweka, unaachia.
Ni easy sana wanangu, unatoka unakuja zako kwenye visual yako. Unaona ukishika A vitu vinaenda chini hivyo, ukiachia vinarudi. Ukishika vinaenda chini hivyo, ukiachia vinarudi. Sasa hapo nataka nionyeshe kitu kuhusu hii value. Unaona hapa nikishika hivi, hii namba 5 imeenda chini, namba 6 imeenda chini, namba 7 imeenda chini, namba 8 imeenda chini. Nataka nikuonyeshe kitu kuhusu pale kwenye list na ile value. Tunakuja sample namba 5, labda hii namba 5 mimi nataka namba 5 nikishika isizime yote, ishuke tu ipungue sauti. Unakuja hapa kwenye change, tunaweka value. Kwa sababu value yake nilisema value ya kwanza ni 0 mpaka 4096. Kwa hapa sisi tuweke ngapi? Tuweke 500 labda. Let's say 500. Unaona tumeweka hiyo 500, tunakuja tunapiga okay. Kwa maana kitu tuweka 500 maana yake hiyo ishuke, lakini isishuke mpaka chini, ishuke kwenye 500. Unaona ukishika hii, ukishika zako A 500 ni ndogo imeshuka, lakini kwa 1000 ngoja tuweke 1000 au 2000. Ukitaka kubadilisha sasa, labda umesha seti, oh umeona hiyo haijakaa fresh, unataka kuibadilisha, unakuja unaibonya ile unayotaka kuibadili. Ukishaibonya unakuja kwenye change. Tumesema tuweke 2000. Kwa sababu ile inakuwa chini, tuweke 2000, tuweke hiyo, tuongeze na 0 1 hiyo 2000. Umeona? Tunaiachia hiyo 2000. Manake sasa, sio tumeshaichange. Mimi mwanzo nilivyoset ile list, manake nashusha chini kabisa. Ila hiyo value manake una set value ambayo unataka ishuke. Unaona hii nikishika haijashuka namba 5, haijashuka mpaka chini, namba 5 imetuacha njiani. Ukiachia napanda juu, ngoja nipige full. Unaona zote napiga full hizi. Hii ni 5, 6, 7 na 8 ndio kusema ambayo mimi natia mizuka. Unaona nikishika hivyo chuma inaenda. Hii zote zimeenda. Hii namba 6 imeenda chini, namba 7 imeenda chini, namba 8 imeenda chini, ila namba 5 imekuja imeishia katikati. Hii ina maana gani? Tukiwa tunapiga sasa, let sasa nionyeshe sasa hapo ndo labda tunapiga. Hiyo. Ndio tupo sasa kwenye demo kama hivyo. Unaona sasa tunakuja tunashika herufi yetu. Umeona? Hao anashuka, huyu anabakia juu. Hao anashuka anabakia juu. Kwa hiyo ndio inakuwa kama hivyo. Kuna kitu kile kingine labda mtu naye hataki labda ile kubonya kama hii namba 9 hii na namba 10 anataka kuzibadili, labda ndo ameshapiga sample namba ngapi? Umeona ameshapiga hii sample hii namba 6 hii, labda hii sample hii namba 9 hii.
Shikamoo Pakistan.
Marhaba mambo. Umeona? Ukishapiga hii sample namba 9 hii.
Kama wewe una madeni naomba usimame tu, ila kama unajikubali nyosha mikono juu juu.
Umepiga kama hivyo. Sasa unataka uihamishie kwenye sample namba 10 na yenyewe inapokuja kumalizia huku idakie huku, unakuja una seti hivi. Tunakuja kwenye sample, unakuja kwenye add, labda hii tuseti ni herufi ipi haipo, tuweke labda ni E O, O haina. Tunakuja kwenye sample. Sample sasa hizi hatuendi kule kwenye sijui nini, tunakuja sample play. Sample play. Sasa hii ndio inabidi tutie, hii hatutii momentum. Hii tunatia value kwa sababu ukisema momentum ukibonya itakuwa inapiga afu inaacha. Hii tunakuja tunatia value. Sample namba ngapi? Namba 9. Umeona? Sample play namba ngapi? Namba 9. Ikiwa haujaiplay ukibonya O
Kama wewe una madeni naomba usimame tu.
ita play, ukibonya itaacha. Ila ukiwa umeiplay sample namba 9, unaona tumeiplay sample namba 9.
Kama wewe una madeni naomba usimame tu, ila kama unajikubali nyosha mikono juu juu.
Sasa sisi tunataka ila hapo sasa simesha play hivyo, ukibonya maana yake una stop. Sisi tunataka kishaimba hii namba 9 hii ije idakie namba 10, tunakuja tuna set vile vile tena. Ila sasa setting yetu tunabadilisha, tunaipeleka kwenye, tunakuja tuna add O, tunakuja kwenye sample, tunakuja kwenye sample play. Sample play tunakuja kwenye value, hapo kwenye value tunaweka namba 10 kwa sababu tunataka ikiwa imeplay namba 9 ije idakie namba 10. Umeona? Tunaiachia hiyo namba 9.
Kama wewe una madeni naomba usimame tu, ila kama unajikubali nyosha mikono juu juu. Wanangu we, masela we, wanangu we, machizi.
Unaona? Ukipiga hivyo unaona imeshika vizuri. Tunakuja tuna stop. Ila sasa shida ya hii inabidi uelewe kitu kimoja. Unapokuwa hujaachia kitu, ukija ukibonya tu zile zote ambazo umesema, umeona hapo zinakuja zinaenda zina sound zote. Kwa hiyo lazima uanze kuplay moja. Unaanza kuplay namba 9, unakuja ukibonya namba 10 inaenda, unaona?
Kama wewe una madeni naomba wanangu we, wanangu we, kama wewe una.
Ukija ukianza kuplay namba 10, ukiplay namba 9 inaenda. Kwa hiyo ndio hivyo, yani una set tu hivyo inakuwa ni easy. Ukitaka sasa labda kuzima hizi bass hizi. Umeona hizi?
Labda mimi ndo niliachia hiyo nyimbo. Sasa unataka kukill hizo bass hizo, tutumie herufi gani? Umeona? Labda unataka uzime na hizi bass nazo hizi, uikate hizi bass sijui nini kama hivi. Nayo ukate kwa kutumia herufi. Unakuja zako kwenye config kama kawaida, unakuja una add labda tuweke namba nini, tuweke E. Unaona hii? Hii sasa hapo ndo unakuja kwenye hizi zingine za juu, unakuja hapa kwenye effect. No, unakuja kwenye equalizer.
Sijui kama uliwahi kusikia fimbo ya mbali haiui nyoka, mwenyewe ndo mimi.
Unaona? Kwenye equalizer unataka je, hii ni kibonya ifanyeje? Hii ikili base.
Mwenzangu nilimpa moyo maini, kavikatakata vyote kafukia chini.
Hapo unaweza ukachagua deck. Unaweza ukachagua deck au si tuweke tu on defeat deck.
Najitahidi kumnenepesha kiti
Maana yake itakuwa na kili kwenye deck ambayo iko active. Umeona? Unakuja unabonya okay.
eti mwenzangu hawazi,
Ukija ukibonya E, unaona tumekili base zinabakia mid na treble. Kwa hiyo unataka tukili na hii mid nayo, unakuja kwenye tunaweka R.
nishasomewa vitabu ila
Tunakuja hapa tuna add R. Tunakuja kwenye equalizer, tunataka ikili nini?
naomba
Ikili mid. Tunakuja kili labda mid ni nini? Kili mid, medium.
turudiane,
Tunakuja tunaweka. Okay, ukija ukibonya R imekili mid.
naomba.
Umeona? Kwa hiyo maana yake ndo tuna seti kwa mtindo huo. Kwa hiyo ni vitu ni vingi vingi vya kuseti, ila hivyo ni vichache ambavyo ni muhimu. Zingatia maelekezo, usipoelewa comment acha kwenye comment hapo chini, au ukishindikana kabisa utanicheki namba yangu ipo kwenye haya, baada ya kichwa cha habari cha hii video kuna namba yangu hapo, ukija kwenye bio hapo kuna namba yangu. Asanteni sana, asante kwa kuangalia. Usisahau kusubscribe, usisahau kunifollow kule TikTok. Ukiwa na shida yoyote sample, sijui ukiwa na shida ya jingo sample, ukiwa na shida ya jingo drops, sijui ukiwa na shida ni kitu chochote, ni cheki tusaidiane. Sisi wote ni wamoja, safari yetu ni moja. Let's go. I go by the name DJ Ashi, ndo Mr. Vinanda. Oya wanangu, napatikana Songea, niko Songea. Yanapatikana Songea. Karibuni sana.